Miaka kadhaa nyuma, kila majengo, barabara na misaada ilikuwa ikitolewa na wazungu, na ndiyo maana mpaka leo kuna majengo, mashule na miundombinu mbalimbali iliyojengwa na wazungu kutoka nchi za magharibi. Na inawezekana ulishawahi kutana na kibao kimeandikwa nje ya mradi fulani kwa msaada wa watu wa Marekani. Lakini sasa mambo yamebadilika. Kila mradi unaouona ukiendelea katika nchi za Kiafrika lazima utawaona Wachina na si wazungu tena kama ilivyokuwa hapo awali. Na jambo la kufurahisha ni kwamba baadhi ya miradi hii inadaiwa kuwa inajengwa kutokana na urafiki kati ya nchi husika ya Kiafrika pamoja na Wachina. Katika hili lazima tukubaliane kwamba uwepo wa Wachina barani Afrika ni mkubwa sana kiasi kwamba lazima tujiulize kuna nini nyuma ya pazia, sababu siamini kama Wachina wanapenda kukaa Afrika kiasi cha kuja kumwaga mabilioni ya pesa kuwajengea miundombinu mbalimbali. Wazungu walikuja wakafanya hivyo na tunafahamu walichokuwa wanakifanya nyuma ya pazia. Lakini sasa tuna nafasi ya kujiuliza, kwa nini China inawekeza mamilioni yake Afrika? Jiunge nasi kwa kusubscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla hatujaendelea, naomba nitoe angalizo kwa kila kinachoongelewa katika video hii ni matokeo ya utafiti binafsi na maoni ya watafiti kutoka mitandao mbalimbali, hivyo si majibu halisi ya kiofisi au utafiti wa kiintelijensia, isipokuwa mwisho wa siku wewe utajipa majibu yako mwenyewe kulingana na hiki kinachoendelea. Wakati swali hili la kwa nini China inawekeza sana Afrika likiendelea kuzunguka kichwani mwako, naomba nikupe kisa kimoja kilichotokea huko katika jengo la makao makuu ya Umoja wa Afrika AU. Mwaka 2017, gazeti moja kutoka Ufaransa linalofahamika kama Le Monde lilitoa taarifa nyeti ya kwamba chanzo chao cha siri kutoka jengo la Umoja wa Afrika kiliwaeleza tukio la kushangaza lililotokea ndani ya jengo hilo, ya kwamba wataalamu wa tehama wa Umoja wa Afrika waligundua kuwa tangu mwaka 2012 seva za jengo hilo zimekuwa zikipeleka taarifa za siri kuanzia barua pepe, sauti na picha za video kwenda kwenye seva zilizopo Beijing, China. Kiufupi, ilikuwa ni udukuzi fulani unaendelea. Baada ya kujua hilo, ukaguzi wa jengo zima ukafanyika, ndipo wakakuta vinasa sauti vya siri vimewekwa maeneo mbalimbali ya jengo hilo, hata wao waliokuwa wanalitumia jengo hilo wakiwa hawafahamu vimetokea wapi. Sasa unaweza kujiuliza, hii inahusiana vipi na China? Tatizo ni kwamba jengo hili lilijengwa na serikali ya China mwaka 2012 na likakabidhiwa kama zawadi kwa umoja huu wa Afrika.
The impressive new headquarters of the African Union, entirely funded by the Chinese government.
Hebu fikiria, jengo la dola za Kimarekani milioni 200 limetolewa kama zawadi, halafu baada ya muda udukuzi na vinasa sauti vinakutwa ndani ya jengo hilo. Nani atakuwa aliviweka? Taarifa hii ilikuwa kubwa sana, lakini baadaye China wakakanusha kuwa hakuna kitu kama hicho. Sasa mimi na wewe hatufahamu nani mkweli hapa, lakini nataka ubaki na wazo tu. Je, China anapenda sana Afrika kiasi cha kutumia pesa za walipa kodi wake kutoa dola za Kimarekani milioni 200 kama zawadi? Kuna jambo linaendelea hapa, lakini wacha turudi kwenye mada yetu. Hivi sasa karibia kila nchi ya Afrika imepambwa na miundombinu na miradi inayojengwa au inayoendelea kujengwa na Wachina, kuanzia mabarabara, madaraja, reli za treni za kisasa mpaka mifumo ya kuchakata umeme. Na miradi hii imekuwa ikijengwa kirafiki sana kwa mikopo kutoka benki ya China. Unaweza kujiuliza, China ananufaika vipi na hii miradi ambayo mingine amekuwa akiijenga akidai kuwa anatatua matatizo ya Kiafrika? Hebu subiri kwanza, anatatua matatizo ya Afrika? Hii kauli sio ngeni masikioni mwetu, kwani mataifa mengi ya kimagharibi yenye nguvu yalikuja na kusema hivi, huku yakijinufaisha kwa kuchukua rasilimali nyingi sana kutoka Afrika. Katika kesi ya China kuna sababu mbalimbali. Wacha tuanze na sababu ya kiuchumi. Katika video niliyokuwekea hapa nikielezea sababu zilizomfanya China atajirike ndani ya muda mfupi, nilikueleza kuwa hivi sasa China ni taifa lenye nguvu na tajiri, na walitajirika sana baada ya kuruhusu mataifa ya magharibi kuja kujipatia wafanyakazi kwa bei nafuu China. Lakini hivi sasa Wachina wengi wana hali nzuri ya kimaisha, hivyo wanahitaji kulipwa vizuri, huku China akiwa amefanikiwa sana katika sekta ya viwanda.
Hivyo na yeye kama yalivyofanya mataifa yenye nguvu yaliyotangulia, akaamua kutafuta mahali atakapopata wafanyakazi kwa bei ya chini, na Afrika ikawa sehemu sahihi kwake. Lakini pia uchumi wa Afrika ndio unakuwa hivi, hivyo ili kumwezesha hilo na kuwa sehemu ya uchumi unaokuwa Afrika, lazima aboreshe mazingira fulani ya Afrika, huku yeye akija na kufungua viwanda mbalimbali na kuwaajiri watu kutoka nchi hizo za Kiafrika. Sababu hii ni nzuri na imetoa ajira kwa Waafrika wengi sana. Sababu ya pili ni ya kisiasa na mahusiano ya kimataifa. Tofauti na ilivyo kwa nchi zenye nguvu kama Marekani ambazo zimetengeneza nchi washirika kwa miaka mingi ambazo wanaitana marafiki kila bara duniani, China hakuwa na marafiki wengi, na ili uwe taifa lenye nguvu lazima uwe na uwezo wa kuchezesha mambo fulani katika mataifa mengine au kupitia mataifa mengine. Hivyo China ameamua kuanza na miradi hii ya kirafiki kupitia nchi nyingi za Kiafrika kama sehemu ya kujenga urafiki wake na nchi hizo, na niamini mimi, hivi sasa nchi nyingi zina urafiki na China kuliko mataifa ya kimagharibi. Hili linaweza kuonekana kupitia miradi na miundombinu inayojengwa na Wachina, na hii inampa China nguvu kubwa, hasa linapokuja suala la mambo yanayohitaji kura za mataifa mengi. Hivyo mataifa haya ya Kiafrika yanaweza kupiga kura fulani itakayompendelea China. Eneo jingine ambalo limekuwa likidaiwa kuwa sababu ya China kujitoa sana Afrika ni kile kinachofahamika kama debt trap, yaani mtego wa deni.
The debt trap.
Debt trap diplomacy.
Debt trap.
Debt trap diplomacy.
Na hii imefanya katika makala zilizoandikwa katika mitandao mbalimbali China aitwe mkoloni mpya wa Afrika, kwani unaambiwa ukitaka kuitawala nchi unaweza kutumia upanga au madeni, na hiki ndicho kinachoendelea Afrika. Kupitia mchakato huu wa mtego wa deni, China inadaiwa kuzifuata nchi za Afrika na kuwapa ofa ya mkopo ambayo hawawezi kukataa, na mkopo huu kutoka China hauangalii vigezo ambavyo nchi za kimagharibi wamekuwa wakifanya, kama vile kuchambua na kuhakikisha wanafahamu faida za mradi unaotaka kujengwa na hali ya haki za kibinadamu nchini mwako. China wao wanakupa tu mkopo, lakini pia ukisema unataka kujenga reli au barabara, wanakupa na ofa ya wataalamu wazuri wa kujenga pamoja na mahitaji yote. Hapa hakuna nchi ya Afrika inayokataa. Matokeo yake unajengewa mradi wako kama ni reli au barabara au bandari kwa mkopo mkubwa usio na masharti. Kazi inabaki kwako kulipa. Mara kadhaa miradi hii huwa mtego, usinielewe vibaya. Kuna baadhi ya miradi inafanya vizuri tu na imekuwa msaada kwa watu husika, lakini kuna baadhi ya miradi haiingizi hela kama walivyoshawishiwa viongozi wa Afrika. Na hapa ndipo ugumu wa kulipa deni unapokuja. Unaposhindwa kulipa deni, ndipo China anadaiwa kugonga mlango na kukupa ofa nyingine usiyoweza kukataa, akikuambia atakusamehe deni lako, lakini wewe umpe kitu kimoja tu. Mfano, atumie bandari yako kwa miaka 100 au achimbe madini kwa miaka 50 au amiliki kipande fulani cha eneo kwa mali yake. Inaweza kuwa kweli, lakini China walikanusha kwa kudai kuwa habari hizi ni za uongo na uzushi wa mtandaoni. Licha ya kuwa nchi nyingi za Kiafrika zimewakaribisha Wachina kwa mikono miwili na ukarimu, na China kuajiri maelfu ya Waafrika katika ujenzi wa miundombinu, lakini inadaiwa wafanyakazi hawa wa China wamekuwa wakiwanyanyasa sana wafanyakazi wazawa wa Kiafrika, muda mwingine wakiwapa adhabu, kuwachapa viboko na wakati mwingine kuwatenga wakati wa kula. Hebu fikiria unafanyiwa hivyo katika nchi yako. Baada ya maelezo haya, wewe mwenyewe unaweza amua kujipa jibu kichwani. Je, ujio wa China katika nchi za Afrika ni heri au kuna jambo linaendelea? Tafadhali niandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.